Yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Ona yale Bwana amefanya. Oh, ona yale Bwana amefanya. Yale tulingoja yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Roho yangu msifu Bwana, moyo wangu imbia Bwana. Yale tulingoja yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Yale tulingoja yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Yale tulingoja yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Ona yale Bwana amefanya. Yale tulingoja yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Yale tulingoja yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Ona yale Bwana amefanya.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo Baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama, niongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini.
Naam, ni Kristo wa neema yote ni wimbo mzuri sana, wimbo ambao Mungu anatupa tena asubuhi ya leo tuweze kuwa na mahali pa kuanzia katika kipindi chetu kizuri hiki cha Mzazi Mlezi Ombea Mwanao, kinacholetwa kwako na mimi Mwalimu Emanuel Shemdoe kutoka hapa ESTV. Mungu pamoja nasi. Ni kipindi ambacho tunapata nafasi ya kumwomba Mungu asubuhi na mapema saa 11 mpaka 12 kwa saa za Afrika Mashariki, tukielekeza mioyo yetu kwa Mungu na kumtafuta Mungu kunakoelekea mapambazuko ya siku. Ninakukaribisha sana mtoto wa Mungu katika kipindi hiki kizuri sana. Nikuombe basi pale ulipo pata nafasi ya kujiweka vizuri ili tuweze kumwomba Mungu. Chukua linki hiyo, itume kwa watu wengi uwezavyo, ikopi hiyo, weka kwenye status yako, hakikisha watu wanaweza kuichukua, watu wengine, na utakuwa umefanya jambo la baraka sana. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu. Ulitoa damu yako kwa sababu ulinitafuta mbali kule nilipokuwa njiani, nilipokuwa nimepotea. Ndivyo waimbaji wa wimbo huu wanavyotufunza au wanavyoomba na kumsemesha Kristo kwamba imbisha moyo wangu, baraka isije ikaondoka, iendelee kuleta shangwe kwako. Ni maneno muhimu sana. Siku ya 12 ya mwezi wa 8, tukiwa na siku 30, sorry, 43 au 43 tangu kuanza kwa nusu ya pili ya mwaka hivi leo. Na kukaribisha sana mtoto wa Mungu. Hebu tupate nafasi sasa katika protokoli yetu ya kawaida ya asubuhi, ambapo tunaanza na shukrani kwa Mungu, tutafanya toba, tutaombea watoto, tutaiweka wakfu siku hii na kuiamuru asubuhi ya siku hii iweze kuwa upande wetu, tuweze kupata matokeo yale ambayo Mungu anataka tuweze kuyapata. Ni kwa neema za Mungu, ni kwa rehema na huruma za Mungu na fadhili zake kwamba tunaishi hata leo. Wapendwa katika Bwana, muujiza wa kwanza kati ya miujiza ambayo unaitafuta kwenye maisha yako au jibu la kwanza la maombi yako kwa Mungu ni ile kwamba unaishi leo, ile kwamba unaishi, ile kwamba umeweza kusikiliza kitu kama hiki asubuhi. Basi huo ni muujiza wa kwanza.
Ni sehemu ya kwanza ya upendo wa Mungu katika maisha ya kwako. Kwa hivyo, kwa nini tunaanza na shukrani kwanza? Tunaanza na shukrani kwa sababu hata mtenda dhambi huwa kitendo cha kupewa nafasi ya kutubu, basi hilo ni jambo kubwa sana. Kupewa nafasi ya kutubu, kupewa nafasi ya kuomba msamaha. Ndio maana kwa hiyo watu wanasema, tumishi, tunaanzaga na toba au shukrani? Mimi nawaambia tunaanza na shukrani kwanza, kwa sababu kati ya vitu ambavyo Mungu atavisikia tu, hata kama umechafuka kiasi gani, ni toba, ni shukrani. Mungu akiuona moyo wa shukrani, basi anajua hapa nina mtu ambaye ametambua kile ambacho mimi ninakifanya katika maisha ya kwake. Kwa hivyo karibu tumshukuru Mungu ile kwamba ametupa kuishi tena, basi ni thawabu kubwa mbele zake kwamba ameona nimpe fursa. Shukuru Mungu kwa kutupa fursa na kutukaribisha tena kwake katika siku hii ya leo. Basi share linki hiyo tunapoanza moja kwa moja maombi yetu ya siku hii ya leo. Usiache kuwatumia ndugu zako katika familia yako. Una watoto wako, vijana wana simu, watumie linki hii. Wazazi wako, kina baba, mashangazi, wajomba, baba wakubwa, baba wadogo, watumie linki hii ili waweze kutana na neema hii. Basi mtoto wa Mungu, karibu tupate nafasi ya kushukuru wakati unatuma linki.
Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Oh, kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha mponda, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, ni pulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze
Na basi twende mbele za Mungu kwa moyo wa shukrani, toba, kuweka wakfu siku, na hatimaye tuweze kuendelea na ratiba nyingine ya siku ya leo ya kuombea watoto wetu na vitu kama hivyo. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sifa na heshima na tukuzo Bwana ni vya kwako, kwa sababu hakika hakuna mwingine astahilie heshima hizo. Ni wewe peke yako Mungu wa kweli. Nasi watoto wako tunasogea kwako kwa moyo wa toba, tukijua ya kwamba tumekutenda dhambi inayostahili adhabu yako. Lakini pamoja na hayo, si kwamba Mungu Una ushirika na dhambi? Hapana. Ile kwamba umetuacha ni kwa sababu bado unatupenda na unataka tuweze kurejea kwako. Basi kabla ya mambo yote tunakushukuru kwa kutukubali, tunakushukuru kwa kutufadhili, tunakushukuru kwa kutuona, tunakushukuru kwa sababu hata sasa Bwana wewe umetupa msaada wako. Hata sasa Bwana wewe umetusaidia katika mengi, tumeuona mkono wako. Mikononi mwako Mungu tunakushukuru kwa fadhili zako, kwa rehema zako, kwa huruma zako, kwa ukuu wako na mamlaka yako ya kimbingu. Sante Mungu kwa kutushika mkono, sante Mungu kwa kututoa mbali kule, jinsi ulivyotununua kwa damu yako, jinsi ulivyotuponya kwa neema yako. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Sante kwa fadhili hizi nyingi na asante kwa upendo huu mkuu. Tunarudi kwako kwa shukrani Bwana. Sante kwa ajili yetu, sante kwa ajili ya uzao wetu, sante kwa ajili ya watoto, sante kwa ajili ya familia, sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu kwa neema yako umempa nafasi e Bwana, ili aweze kusimama pamoja nasi e Mungu wa rehema, ili aweze kusimama akiendelea kuwa hai, akiendelea kuwa na nguvu mpya. Tunakushukuru Mungu. Sante Baba yangu mfalme, sante Mungu wangu mwaminifu. Pokea shukrani Baba yangu, pokea tukuzo, adhama, vyote Bwana ni vya kwako, maana hakika hayupo mwingine wa kufananishwa, wa kulinganishwa zaidi na wewe Mungu wa kweli. Ni wewe unayetupenda nasi tunakupenda. Asubuhi ya leo Mungu tumekuja kwako, kwanza kabisa tunakushukuru. Wewe uliyesema mshukuru Bwana kwa kila jambo, kwa maana hayo ndio mapenzi yake. Basi Mungu, hata katika yale ambayo hatuna majibu yake bado, maswali ni mengi kuliko majibu, bado Mungu tunarudi kwako, tunakushukuru. Baba yangu mfalme, tunasema ni asante kwa fadhili, kwa rehema, kwa huruma, kwa nguvu, kwa uweza, kwa mamlaka. Ninakushukuru Baba yangu, nasema asante mfalme, asante mwaminifu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim. Wewe Baba usiyelala, usiyesinzia, usiyelala, wewe unayetutazama na kutuona kila wakati, unayetutafuta hata tunapokuwa tumepotea, hata tunapokuwa tumechafuka. Wewe ni Mungu unayetusafisha, tunapokuwa tumesahau ni Mungu unayetukumbusha. Baba, ninakushukuru nakupa heshima Mungu, pokea shukrani zetu asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya watoto hawa Mungu ambao umetupa kwa huruma zako, umetupa kwa neema yako. Baba, tunakushukuru kwa ajili yao, kila mmoja kwa nafasi yake. Baba, inawezekana kabisa tumekuwa na malalamiko, lakini wako watu hawana watoto. Tumekuwa na malalamiko, wako watu ambao hawana ndoa, wako watu ambao hawana familia, wako watu ambao hawana afya bora. Sisi ni nani hata tukakulalamikia? Mungu, tunarudi kwako kwa moyo wa shukrani, tunasema asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante Baba. Pokea shukrani ya mioyo yetu. Tuna kila sababu ya kusema Mungu asante kwa rehema, asante kwa huruma, asante kwa pendo lako jingi na la kipekee na la ajabu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Pokea shukrani zetu Mungu katika siku hii ya leo. Umetuamsha kwa neema yako, umetuinua kwa fadhili zako. Nani angejua kwamba ataweza kuiona siku hii? Nani angejua kwamba mkono wake unaweza ukanyoka? Nani angejua ya kwamba mguu wake unaweza ukashuka chini? Nani angejua ya kwamba macho yake yanaweza yakafumbuka tena? Ni nani huyo hakuweza kujifumbua macho? Nani awezaye kujifumbua macho? Nani awezaye kujishusha mkono? Ni wewe Mungu wa kweli uliyesababisha haya yote. Sisi kuyaona mapambazuko ya leo ni kwa huruma, ni kwa rehema, ni kwa neema, ni kwa fadhili. Sante kwa watoto wetu ambao umeendelea kuwatunza, walioko nyumbani wadogo, umewatunza katika hatari zote, umewatetea katika mengi, kwenye michezo yao ya utotoni. Baba, umewashika, tunakushukuru. Watoto wetu walioanza shule ambao kila siku wanaenda na kurudi, watoto wetu ambao wako boarding school, watoto wetu ambao wako vyuo vikuu, watoto wetu ambao walishamaliza shule, wengine ni vijana wakubwa. Baba, tunakushukuru kwa kwa ajili ya hao wote, tunakushukuru kwa ajili ya hayo yote. Baba, asante Mungu, pokea sifa, pokea shukrani Baba yangu. Hakika hayupo wa kulinganishwa na wewe, hayupo wa kufananishwa na wewe, hayupo wa kupewa heshima. Ni wewe tu peke yako mwenye uweza wote na mamlaka yote. Ni wewe peke yako mwenye nguvu zote, ni wewe peke yako mwenye ukuu wote. Jina lako litukuzwe daima na upewe sifa, Mungu Mfalme, kwa kuwa wewe ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu Bwana la kukushinda wewe uliyetutunza leo? Tunao uhakika kwamba ulitutunza juzi na jana, na hata kesho tuna imani kwamba bado Mungu utaendelea kuwa pamoja na sisi. Ndio maana tumekuja kwa mioyo ya shukrani. Shukrani Mungu, si kwamba mioyo yetu imeridhika sana. No, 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 no. Katika mahitaji yetu tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji sana zaidi ya tunavyoongea. Lakini Mungu, tuseme nini juu ya haya? Wewe uko upande wetu, hakuna anayeweza kuwa kinyume chetu. Hata walioko kinyume chetu, wewe unakwisha kushughulika nao, maana siku zote umeahidi kuwa mtesi wa watesi wetu na kuwa kushughulika na wanaoshughulika nasi. Basi Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunakushukuru mno kwa jinsi ulivyokuwa pamoja nasi. Ndipo sasa Mungu, tunapogeuza mioyo yetu na kushuka kabisa mpaka nchi, wewe upate kuinuliwa. Tunashuka kwa maana ya toba, tukijua kwa hakika Mungu tumekutenda dhambi kabisa. Laiti kama Bwana ungehesabu maovu, ungekasirika kama mwanadamu, nani angesimama katikati yetu? Hakuna ambaye angeweza kusimama, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kwako kuna rehema, kwako kuna msamaha, kwako kuna rehema Baba yangu, kwako kuna msamaha Mungu wangu, wewe uogopwe. Nasi tumekungoja tukijua kwa hakika upo Mungu unayetusamehe. Hatukufanya dhambi kwa sababu tutatubu, hatukufanya dhambi kwa sababu tutakuja kuomba msamaha. No, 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 no. Tumefanya dhambi kwa kupungukiwa. Udhaifu wetu, upungufu wetu umetupelekea kufanya dhambi. Kwa hiyo Mungu, tumefanya dhambi, nasi tumekuja kwako kwa toba. Baba yangu, tukubali jinsi tulivyo, hata kama hasira yako imekuwa kubwa kiasi gani. Baba, naomba tuliza hasira yako, utuangalie kwa upya. Musa alikutazama akakwambia, Mungu, kweli umekasirika, lakini ukishindwa ukiwaua watu hawa wote Israeli, watasema ya kwamba umeshindwa kuwafikisha ambako ulitaka kuwafikisha. Baba yangu, tuangalie katika huruma hiyo, tuangalie katika upendo huo, kwamba Mungu, tukipotea leo, tukishindikana leo, hakuna wa kutusaidia, hakuna wa kutuinua, hakuna wa kutuwezesha. Ni wewe tu peke yako Baba yangu. Ninakuomba Mungu mpenzi, Baba yangu wa karibu, mwezeshaji wangu usiyelala, unayetupenda kuliko yote, ulioutoa uhai wako ili sisi tupone. Tazameni ni pendo kula namna gani hata wewe kuutoa uhai wako ili sisi tuweze kuishi. Baba, turehemu, tusamehe, tufutie makosa, tuondolee dhambi na uovu wa kila aina, hata pale tuliponena, tulipotenda, tulipochukua hatua kinyume na mapenzi yako, pale ambapo ulitukataza mara kadha wa kadha, ulisema usifanye hiki, tukafanya. Ulisema fanya hiki, hatukufanya. Wakati mwingine Mungu, hata unashindwa kutuelewa tunataka nini, maana kuna vitu tukisema tunavitaka, ukitupa hatufanyi. Kuna vitu tunasema hatuvitaki, tunavifanya. Mungu, mwisho wa yote, all in all, tumefanya yasiyokupendeza. Baba, tunarudi kwako kwa toba, kwa ajili yetu sisi wenyewe kwanza. Karoboshandarabasayato rikikirio kondoroboshandarabasika. Wewe Baba yangu usituache, wewe Mungu wangu usitupungukie. Waweza katika yote, una nguvu Mungu, una uwezo Mungu, una mamlaka Baba yangu. Kwako kuna huruma na kwako kuna rehema. Tusamehe Mungu, tusamehe Baba yangu, tuhurumie tu, maana ukihesabu makosa utatumaliza wote. Kuna hata mmoja anafaa hapa mbele zako, wote Tumetenda yasiyokupendeza, tumestahili kupata adhabu, tumestahili kupigwa. Mungu, tunanyenyekea kwako. Ninaomba toba kwa niaba ya kwangu mimi ninayeongea hapa, Emanuel Shemdoe, nje ya utumishi, nje ya jina la ualimu, nje ya nafasi, na kuja kwako kwa nafasi ya utoto kabisa. Ninanyenyekea kwako. Naomba Baba yangu nikubali tu, unisamehe tu, kama mwanampotevu aliyesema ya kwamba, kama mwanampotevu aliyetafakari na kuzingatia moyoni mwake, akaona ni watumishi wangapi wanakula kwa baba, akarudi akasema, nitarudi nimwambie baba, nimekosa juu ya mbingu na juu ya nchi, unisamehe, nifanye tu kama sehemu ya watumwa wako, nami nimerudi kwako baba yangu. Mawazo unayoyaona ndani yangu hayakupendezi wewe mengi, mipango nilionayo mingi iko nje, out of utumishi ulioniitia. Baba, naomba rehema yako, naomba toba mbele ya uso wako, nisamehe Mungu matendo yangu ya uovu, matendo mafu, matendo Mungu wa rehema ambayo kila ukinitazama nastahili adhabu tu, sistahili kitu kingine. Jehova Mungu Baba wa upendo, naomba rehema yako, naomba huruma yako, niupe huruma yako Mungu, nifutie mashtaka na makosa kwa damu yako Yesu. Ninatubu kwa niaba ya mke wangu Stella, kwa niaba ya watoto wangu Daniela, Faith na Grace. Baba, hii ni familia umeita, ukaikusanya, ukatupa matunda ya watoto hawa, ukatupa neema pia ya kukutumikia na kukujua wewe. Baba, kwako kuna msamaha. Ninaomba uturehemu. Ninakuja kwako kwa nafasi ya ukuhani, kwa kuwa pazia la hekalu limepasuka, liko wazi kuturuhusu kulijia. Nami nalijia hilo pazia, pazia ninalijia sasa Mungu, madhabahu ninaijia e Bwana, nikitubu, nasimama kama kuhani kwa niaba ya familia yangu. Naomba utusamee, uturehemu, wasamee kila mmoja. Yamkini Mungu, watoto wangu katika kuenenda kwao wametamka isivyo, wamenena isivyo, wamewaza isivyo kupendeza, wamefikiri na wametenda na wamechukua maamuzi isivyo. Baba, naomba toba mbele zako, wasamee watoto wangu, wahurumie watoto wangu. Familia ziko nyingi hapa Bwana, familia zetu, pande wa kwetu sisi, pande wa mke wangu, kuna mambo mengi, uovu ni mwingi Mungu, kila ukituangalia hatustahili kabisa kusogea kwako, lakini naomba msamaha, rehemu Baba yangu, samehe tu. Nakuja Mungu kwa niaba ya hao wote ambao wanasikiliza kipindi hiki saa hii. Mungu, kila mmoja na dhambi yake na uovu wake na makosa yake na matendo yake machafu, yeye na watoto wake, ninawaleta kwako. Mimi niliye kuhani wa zamu wa madhabahu hii, ninawaombea toba, ninaomba toba kwa ajili yao. Wasamehe Mungu, rehemu Baba yangu. Wako wa baba hapa, wako wa mama hapa, ambao watoto wao leo wanapitia changamoto kwa sababu ya mtego wa maneno ya vinywa vyao, kwa sababu ya mtego wa matendo yao ya uovu. Wako wa babu wamelala mauti leo, lakini watoto wanateseka, wajukuu wanateseka. Baba, niliye kuhani wa zamu leo, na kuja kwako kwa toba na rehema na kusihi Mungu, futa uovu huo, futa hatia hiyo kwa damu yako ya thamani. Na wabeba wote, kila mmoja, hawa walioko live sasa na wale ambao watarudia baadaye, wote kwa pamoja ninawabeba niliye kuhani wako na waleta kwako, wasafishe, watakase, wafanye kuwa safi kabisa, wafae kwa kusudi lako, wafae kwa shauri lako. Waangalie Mungu wanangu, waangalie watoto wangu hawa wote, waangalie Mungu hawa watoto wako wote ambao Mungu wanapata nafasi hivi pamoja na mambo yote, lakini wanapata nafasi ya kukusikiliza na kukuomba asubuhi na mapema. Baba, kumbuka rehema katikati ya Bwana ya maisha yetu. Mungu, tuangalie kwa upya na utusamehe na utufutie hatia kila unachokikumbuka, kila unachokitazama. Wewe umesema kwenye neno lako Hezekia ya kwamba nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka pate kulijenga boma. Sikuona. Mungu, ikiwa unamtafuta huyo mtu, tuko hapa, niko hapa kwa niaba ya watu hawa, ninaomba Utengeneze boma. Ninalijenga boma kwa toba kati yao na wewe Mungu. Warudie tena kwa upya, waangalie tena kwa upya, wakubali tena kwa upya, wasikilize tena kwa upya, wafadhili tena kwa upya katika damu ya Yesu. Baba, ninakuamini tena kabisa Mungu na kutegemea kwamba waweza kusamehe kabisa, na umesema mimi ni Mungu nifutaye makosa yako kusamehe dhambi sikumbuki. Umesema unatusamehe kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ulisema unatusamehe kabisa. Umesema na ahadi yako ni njema, kwamba kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo unavyoweka mbali uovu wetu. Ndivyo Bwana wangu nakusihi, weka mbali kabisa dhambi yetu inayotuzonga kwa upesi, dhambi inayoonekana, inayojulikana, tuliyoifanya, tunayoifanya, ambayo Mungu unaitazama kabisa. Baba, naomba utusamehe. Ndipo sasa Mungu, kwa kuwa umetupa siku njema kwa mkono wako, kwa huruma zako, kwa neema yako, umetupa siku hii njema Mungu, nami kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo, ninaamuru sasa kwa mamlaka ulionipa, ninaisemesha siku hii, ewe siku ya Jumatano ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 2026, ninakusemesha ya kwamba umewekwa wakfu. Ninakufungua leo na kuweka wakfu leo katika jina la Yesu. Ninakuweka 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 wakfu wewe siku ya Jumatano. Ninakuweka wakfu wewe siku ya Jumatano ya tarehe 12. Na kuweka wakfu leo kwa damu ya Yesu na kutamkia ya kwamba malango yako yametakaswa, malango yako yako wazi kwa ajili ya kupitisha vya kwetu. Kila baraka Mungu aliyoikusudia itapita tu. Kila neema Mungu aliyoikusudia itapita tu leo, itapita tu. Ewe siku ya leo, majina yetu yakatajwe katika mema, majina yetu yakatajwe katika wema, majina yetu yakatajwe katika neema. Riko korobosha ndarabababa yato roko busayantarabasika mandarabusha kandorobosoyota. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Zaidi yako hayupo mwingine. Baba yangu na Mungu wangu, leo tumeikamata, leo tumeikamata, tunaiamuru siku hii, asubuhi ya siku ya leo tunaiamuru. I command you morning of this day, Wednesday 12th of August, in the mighty name of Jesus. Wewe siku ya leo na kuamuru kwa ajili ya mfanyabiashara huyu atauza katika siku ya leo. Kwa ajili ya huyu mwenye kesi atapata majibu leo katika jina la Yesu. Atapata haki yake katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Rakokurabashatarabasayatu rokokondarabasayata. Huyu anayedaiwa leo atapata nguvu, atapata uwezo wa kulipa madeni yake. Huyu anayedai leo atalipwa madeni yake. Ndivyo ninavyoiamuru siku hii ya kwamba itatoa madeni ya watu, itawajibu watu maswali walionayo katika jina la Yesu. Watoto wetu ambao especially ndio tunawaombea siku ya leo, Mungu, katika kusoma kwao watajua mambo ambayo yalikuwa yanawapa shida, masomo yaliyokuwa magumu kwao. Baba, hatimaye hayo masomo yatakuwa mepesi sana. Hayo masomo Mungu yatakuwa mepesi sana. Hayo masomo Baba yangu yatakuwa mepesi sana. Hayo masomo Mungu yatakuwa mepesi mno, wataweza kuelewa. Hesabu ambayo ilikuwa ngumu, topic iliyokuwa ngumu, physics, biology, chemistry, somo lolote ambalo limekuwa gumu sana kwao, Mungu leo unalirahisisha, litakuwa jepesi mno, litakuwa jepesi sana na wataweza. Walimu ambao walikuwa hawaeleweki, Mungu utafungua akili zao, watoto wetu wataelewa katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru tena, ninakutukuza tena kwa utukufu wako na kwa uaminifu wako. Pokea sifa Mungu katika jina la Yesu, na washindi wote hapa tuseme amina. Watoto wangu leo wataelewa sana darasani. Sema, watoto wangu leo watapata mema sana. Andika, watoto wangu leo watapata mema sana. Watoto wangu leo watapata mema sana. Majina yote mazuri ni yako. Karibu.
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu. Yeah.
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani Yesu?
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Mazuri ni yako, Ee Jehova.
Muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Mazuri ni yako, Ee Jehova
muumbaji wangu. Nikupe jina gani?
Jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Mungu Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Makdesh, Jehova bendera ya ushindi wangu, Jehova Nisi. Ni wimbo wa sifa ku appreciate kile Mungu alichokifanya katika maisha ya kwetu. Ametupigania, anaitwa Jehova Nisi, ametuwezesha, anaitwa Jehova Rafa, sawasawa na uimbaji ambao watu wa Mungu hao wameimba. Watu wa Mungu, ni siku nyingine tena, niendelee kukaribisha wewe ambaye ndio umejiunga hivi punde. Kipindi hewani ni kipindi cha Mzazi Mlezi Ombea Mwanao. Sasa tunaenda kwenye safari nyingine ya dakika za kutosha kuomba juu ya rehema. Kumbuka, huu ni mwezi wa Mungu kukumbuka. Mungu kumbuka maombi yangu. Mwezi wa 8, mwezi wa Mungu kukumbuka. Na hawezi kukumbuka usipomkumbusha. Amesema mwenyewe kwenye Isaya tuliyoisoma 43:26 kwamba unikumbushe, lete hoja zenye nguvu. Na hakuna hoja yenye nguvu mbele za Mungu zaidi ya neno lake. Neno lake ndio hoja pekee yenye nguvu kubwa kuliko kitu kingine chochote. Hoja kubwa yenye nguvu kwa Mungu ni neno, kwa sababu anasema neno langu halitanirudia bure, litayatimiza mapenzi yake ambalo katika hayo nimelitia kwa hayo. Kwa hivyo mtu wa Mungu, mtu wa Baba, nataka nikuambie kwamba asubuhi ya leo tunakwenda sasa kumkumbusha Mungu. Na leo nataka tuombe maombi ya rehema. Maombi ya rehema. Watu wa Mungu, muda hautoshi kuieleza rehema, lakini ujue rehema, unapoomba maombi ya rehema yanakwenda mpaka kwenye misingi ya mambo, kwenye misingi ya jambo. Maombi ya rehema yanakwenda mpaka kwenye misingi ya vitu, kule ambako ulikuwa hujui, ulikuwa huoni, wala hujawahi kufikiri. Kwa ufupi, rehema ni jicho la Mungu kuona mbali sana, kuona mbali sana. Rehema imebeba vitu vingi. Ndani ya rehema kuna msamaha. Ndani ya rehema kuna msamaha. Ndani ya rehema kuna kufutiwa makosa. Ndani ya rehema kuna kufutiwa adhabu. Unajua kuna kutenda kosa, alafu kuna adhabu ya kosa, na kuna kufutiwa kosa, na kuna kuondolewa adhabu. Ni kama mshtakiwa ambaye tayari amefanya kosa, kesi ikaendelea, akapata hukumu. Kwa hiyo unapoomba rehema, haijalishi ni mtu ambaye kesi inaendelea au ni mtu ambaye yuko chini ya hukumu au hatia. Sikia, inawezekana leo watoto tulio nao wako chini ya hatia. Umewahi kusoma mistari gani katika Biblia? Kwa mfano kile kitabu cha tulisoma jana pale, ile Isaya au Yeremia 22, 29, 30. Andika, andika, nchi, nchi, nchi. Andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa wala hakuna mtu atakayefanikiwa katika uzao wake. Ni maneno yaliyowekwa na ni laana iliyowekwa, ni agano lililowekwa. Lakini rehema inaondoa agano baya, linaondoa laana, nafuta kila kitu, kila kitu. Haijalishi ukubwa wa dhambi, uovu, ukubwa wa makosa, haijalishi ukubwa wa adhabu iliyotolewa, haijalishi. Sikia Habakuki 3:2, Habakuki 3:2. Habakuki anamwambia, e Bwana, e Bwana, kumbuka katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Maana yake Mungu hata Mungu akiwa amekasirika, amekuwa na ghadhabu kubwa, ameudhika, amesema watu basi sasa siwasikilizi tena. Hata kama Mungu atakuwa na ghadhabu kubwa kiasi gani, unapotaja rehema katika ghadhabu, Mungu anakumbuka rehema. Katika ghadhabu Mungu anakumbuka rehema. Leo hii mambo mengi tunayoyapitia sisi kwenye magonjwa, kwenye kufeli, kutokufanikiwa katika huduma na utumishi, kutokufanikiwa kibiashara, kazi, mambo ya afya, magonjwa na maradhi, mambo ya ndoa, makorokoro yote maovu, makorokoro yote mabaya yanayotupata ni matokeo ya ghadhabu, hasira ya Mungu, ni matokeo ya uovu uliofanywa siku nyingi. Mungu akasema basi, kama wakati wa Nuhu Mungu akasema nimeghairi, mpaka akaghairi, kwa nini nimemuumba huyu mwanadamu? Akafuta kila chenye uhai juu ya nchi. Nuhu tu akapata neema kwa Mungu. Lakini rehema ya Mungu inaenda ku offset, inaenda kuondoa kila ambacho, sikiliza, rehema ya Mungu ni kubwa sana, watu wa Mungu, inaenda kuondoa kila chenye madai, kila chenye madai. Angalia Zaburi ya 25 mstari wa 6. Zaburi ya 25 mstari wa 6. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Na hiyo Habakuki 3:2, ngoja tuanze mstari wa kwanza. Anasema, E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, na katikati ya miaka tangaza habari zake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Kwa hiyo unapoomba rehema, Mungu anafufua hata vitu vilivyokufa, matumaini yaliyokufa, kazi iliyokufa, ndoa iliyokufa, akili zilizokufa, biashara zilizokufa, mambo ambayo yamekwisha kufa kabisa. Rehema, ng'ang'ana hapo. Na watu wa Mungu, nyinyi msio wasikilizaji tu wa neno, bali kuweni watendaji.
Mnapoona kuna kitu ninakifundisha hivi asubuhi, hata kwa ufupi, na nawaambia tuingie kuomba, hebu kaeni hapo kwenye hayo maombi. Hebu kaeni hapo kwenye hilo jambo, kaeni kwenye hilo fundisho, hilo ombi. Omba rehema. Ni kiwanja kimeshindikanika, ni kesi imekuwa ngumu, ni mtoto imekuwa haiwezekani. Sema tu, Mungu, naomba rehema yako katika ghadhabu, kumbuka rehema. Hebu tuende mbele za Baba wa mbinguni. Kwa wewe uliyenielewa, omba sasa mambo yako yote. Ni kijana amekuwa mlevi hawezekani, ni ndoa imekuwa mume haiwezekani, sijui mke haiwezekani, ni biashara imekufa kabisa. Mwambie Mungu katika ghadhabu, kumbuka rehema. Fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka, tangaza rehema yako. Mungu, fufua kazi yako. Ndivyo tunavyoomba hivyo, na wewe omba. Baba yangu na Mungu wangu, kwako kuna rehema, tena rehema zako ni mpya kila siku. Ndivyo unavyotuambia hata katika Zaburi ya 25:6, unatueleza juu ya rehema zako na fadhili zako kwamba zipo na ni nyingi mno na kila wakati ziko katikati yetu. Jehova Nisi, Mungu mfalme mwaminifu na mtakatifu wa Israeli, sisi tumekuja kwako. Maombi yetu ni kwa ajili ya uzao wetu na watoto wetu. Sisi ni walezi na wazazi. Katikati yetu Bwana umetupa watoto. Yako mengi yanayowakabili na kuwasibu. Mengine yanatukabili sisi wazazi ili kuwapiga watoto, na mengine yanatukabili sisi kwa sababu tu tumeamua kulea hawa watoto, tumeamua kuwasaidia watoto. Baba yangu, katika ghadhabu yako kumbuka rehema. E Bwana, fufua kazi zako. Tumesikia habari zako, tumeogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Fufua vilivyokufa katika watoto wetu. Fufua vipawa, vipaji, karama zilizozikwa, zilizopotezwa na elimu na mifumo, zilizopotezwa kwa kusemwa vibaya na kuambiwa hawezi, kumbe hicho kipawa kimo ndani yake. Fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Remember mercy. In the midst of Karobo Shandarabo Saka, you are wrapped in wrath. Remember mercy, my Lord. Mungu wangu na Baba yangu, kumbuka rehema katika ghadhabu. Musa mtumishi wako alikuambia ulipokasirika, ukataka kuwamaliza Israeli wote, ukasema leo nawamaliza hao wote, nitengeneze kwa upya. Nami nasimama kama Musa kwa niaba ya watoto hawa katika familia na watoto katika ndugu hawa ambao tunafuatana nao kwenye kipindi hiki. Mungu, kumbuka rehema katika ghadhabu yako, kumbuka rehema katika ghadhabu yako, kumbuka rehema katika ghadhabu yako, kumbuka rehema. Nasema tena, katika ghadhabu yako Mungu, kumbuka rehema. Katika ghadhabu yako Mungu, kumbuka rehema. Katika ghadhabu yako Mungu, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Katika ghadhabu yako Mungu, kumbuka rehema. Baba yangu, kumbuka rehema. Utakapokumbuka rehema, fufua vilivyokufa, fufua vilivyokufa. Kila ambacho Mungu kinaonekana hakiwezekaniki tena katika lugha ya kibinadamu na mtazamo wa watu na mtazamo wa kibinadamu, Baba yangu, kumbuka rehema. Baba yangu, kumbuka rehema. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Ingilia kati Mungu wangu, kumbuka rehema katika ghadhabu, kumbuka rehema katika ghadhabu. Katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema. Ninaomba Mungu urehemu afya za watoto wetu. Unaporehemu afya zao, waponye kabisa na magonjwa na maradhi na madhaifu ya kila aina. Kumbuka rehema kwenye macho yao. Wako watoto ambao wanasumbuliwa na macho na allergy mbalimbali, na upofu wa macho unakuja kwa sababu tu kuna ghadhabu na hasira imepita, kuna urithi mbaya umepita kutoka kwa wazazi, ili waendelee kutumia miwani katika utoto wao. Macho yanaharibika kila wakati. Baba yangu, katika ghadhabu kumbuka rehema, fufua macho yao. Mungu, allergy na magonjwa na mateso wanayoyapitia watoto wetu hawa, e Bwana Mungu, naomba kumbuka rehema. Yamkini akili zimekuwa ngumu kuelewa, wamekuwa wasiofanya vizuri darasani, wamekuwa wazito Mungu, wamefanya vibaya, hata walimu wameshangaa, hata walimu wakawatamkia maneno mabaya. Mungu wangu, katika ghadhabu kumbuka rehema. Rehemu masomo ya watoto wetu, rehemu fahamu na akili zao Mungu, fahamu na akili zao, fungua fahamu zao, wapate kuelewa wanachofundishwa, wapate kuelewa wanachoulizwa na wapate majibu juu ya wanachoulizwa. Katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema. Fufua kazi yako Baba yangu, fufua kazi yako Mungu Mfalme, fufua kazi yako Jehova, fufua kazi yako Mungu mwaminifu. Usikae kimya Baba. Wewe ni Mungu unayeona sirini, wewe ni Mungu unayefanya sirini, wewe ni Mungu unaona wazi wazi ya Bwana. Katika hiyo ghadhabu Mungu, kumbuka rehema yako, kumbuka rehema yako, kumbuka rehema yako Mungu. Wafutie makosa, waondolee adhabu Mungu, waondolee Mungu. Rehemu afya, rehemu elimu, rehemu tabia. Wako watoto waliorithi tabia mbaya, wako watoto pia wamepita kwenye malezi mabaya yaliyoharibu tabia zao. Mungu, naomba rehemu wazazi waliofanya hivyo na kuleta tabia mbaya kwa watoto, hata wamekuwa jinsi walivyo. Rehemu hao wazazi Baba, unapowarehemu geuza hao watoto, maana si haki yao kuwa hivyo, ni makosa ya wazazi wao. Wasibebe Mungu uovu wa wazazi wao na makosa ya wazazi wao. Baba, katika ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Rehemu Mungu tabia, rehemu Mungu tabia, rehemu Baba yangu swala la imani. Wako ambao hata shule hawataki, wako ambao hata maombi hawataki tena. Fufua Mungu, chipusha mbegu ya maombi ndani yao, mbegu ya kukutafuta wewe, mbegu ya kukutaka wewe, mbegu ya kupenda ibada. Mungu, ninaomba fufua katika watoto wetu, fufua katika watoto wetu, fufua Mungu kazi yako katika watoto wetu. Ndipo sasa Mungu napogeuka kwa ajili ya wazazi na walezi hawa ambao Mungu umewapa jukumu, umewafanya kuwa mawakili, maana umesema sisi ni mawakili wa siri za Kristo, na katika hayo ionekane ya kwamba Mungu wa rehema, ionekane ya kwamba mtu amekuwa mwaminifu. Basi Baba, katika uaminifu wa uwakili wetu, ninawaombea wazazi Mungu, tulipohusika popote kuharibu future ya watoto. Yamkini Mungu tulitesa watoto wa wengine, tuliwanyoshea vidole watoto wa wengine, tulitamka maneno yaliyokuwa ambayo ni mtego kwa ajili ya watoto wetu. Mungu, maneno tuliyoyatamka kabla yamekuwa mtego, yamewatega. Baba, ninakuomba wewe unayekumbuka rehema katika ghadhabu yako, basi ukakumbuke rehema, ukaturehemu na sisi wazazi na walezi katika maisha ya kwetu. Wengine inawezekana mambo yetu hayaendi vizuri kwa sababu Mungu wa rehema, kuna vitu haviko sawa. Naomba katika ghadhabu yako kumbuka rehema, karehemu huduma ulizotupa, karehemu kazi ulizotupa, karehemu ndoa ulizotupa, karehemu biashara ulizotupa, karehemu uchumi tulio nao Bwana, ukarehemu mali tunazomiliki na kuzitawala, ukarehemu fedha tulizo nazo katika mikono yetu. Unaporehemu Mungu, najua jambo jipya litazaliwa, najua kitu kipya kitafufuka. Bwana, fufua kazi yako katika miaka, katika ghadhabu kumbuka rehema. Fufua kazi yako katika miaka, katika ghadhabu kumbuka rehema. Unayeliangalia neno lako upate kulitimiza Baba, ukalitimize neno lako hili ya kwamba utaifufua kazi yako katikati ya miaka, ya kwamba utaifufua kazi yako katikati ya miaka. Ndipo sasa Mungu napoziweka project zote zilizokwama, e Bwana, project za kifamilia, za kibiashara, za kiofisi, safari, mambo yaliyokwama, vitu vilivyokwama Mungu na kukwamishwa, Baba kumbuka rehema katika ghadhabu. Fufua hiyo kazi yako iliyokwama na kukwamishwa. Kuna mtu hapa anatakiwa kwenda safari lakini amekwamishwa. Mungu kumbuka rehema yako, rehemu huo mkwamo na umvushe. Wako walioandikiwa barua e Bwana ofisini, barua zilizoumiza na kuwatesa mioyo, wako walioonekana hawafai tena. Mungu fufua kazi yako katika miaka, fufua kwa upya kazi yako katika miaka. Katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu Mungu kumbuka rehema. Tumesikia habari zako, tunatamani kuona wazi wazi Mungu ukibadilisha mabaya kuwa mema, Mungu ukibadilisha machozi kuwa kicheko, Mungu ukibadilisha Mungu huzuni kuwa furaha. Baba kumbuka rehema, kumbuka rehema. Umemgeuzia mwanangu Gertrude Mtui furaha, kesi yake imeisha jana, amepewa hukumu Ya kuwa yeye ndiyo mshindi na mmiliki wa vile ambavyo vilitakiwa vipotee. Baba, tunakushukuru kwa kufufua kwa upya maisha ya kwake na kumpa mwenendo mpya. Baba, wewe uliyefanya kutokea kwenye madhabahu hii kupitia Gertrude Mtui ambaye yuko hapa, anayejia madhabahu yako kila siku asubuhi, umemtendea jambo kubwa siku ya jana. Hata sisi Mungu wengine utatutendea jambo kubwa. Wewe uliyefanya kitu kikubwa hata katika huduma ya Love of Christ Ministry, katika project yetu ambayo itaanza soon, Mungu najua waweza pia kufanya makubwa kwa ajili yetu sote ambao tuko hapa. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Fufua kazi yako katikati ya miaka. Fufua kazi yako katikati ya miaka. Wawepo wasomi katika familia zetu, wawepo watu waliofanikiwa sana katika familia zetu, wawepo watu ambao Mungu wa rehema watalitukuza jina lako. Katikati ya walevi wakatokee watakatifu na wasafi, watumishi wako wakubwa Mungu wakazaliwe katikati yetu, kwa sababu umekumbuka rehema na kuwatoa kwenye maangamizo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema nyingi, wa huruma nyingi, wa fadhili nyingi, wa pendo jingi, wa uweza mwingi, mwenye mamlaka kuu na uweza mwingi, e Bwana. Basi Mungu Mfalme, jitukuze Baba yangu, jitukuze Mungu.
Enjoy music, enjoy life.
Rakokoraba shataraba sayato rikokondaraba shandaraba baba rakokoraba shataraba sayato. Wewe ni Mungu unayekumbuka rehema, nashangazwa na rehema zako. Mtoto wa Mungu, andika maneno mazuri hapo sasa. Andika maneno mazuri, andika maneno mazuri hapo ya kumkumbusha Mungu na kumshukuru Mungu. Mwambie asante Mungu kwa rehema yako. Asante Mungu kwa rehema yako. Asante Mungu kwa rehema yako. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu asante kwa rehema yako. Mwambie asante kwa rehema yako. Mwambie Mungu asante kwa rehema yako. Asante kwa rehema yako. Asante kwa rehema yako. Asante kwa rehema yako uliyoiachilia. Asante kwa rehema yako uliyoiachilia. Asante kwa rehema yako uliyoiachilia. Andika watu, mtu wa Mungu, andika, andika, andika. Asante kwa kumrehemu mtoto wangu. Asante kwa kurehemu biashara yangu. Asante kwa kurehemu kazi yangu. Asante kwa kurehemu wazazi wangu. Asante kwa kurehemu elimu ya watoto wangu. Kile unachotaka kifanyike, kiweke kwenye equation ya rehema, kiweke kwenye neno rehema, kiandike hapo asante, asante, kiandike, kiandike hapo asante, kiandike tena, kiandike asante Mungu kwa rehema yako katika biashara yangu. Asante kwa rehema yako katika familia yangu. Asante kwa rehema yako kwa mke wangu. Asante kwa rehema yako kwa mume. Asante kwa rehema yako kwa watoto. Asante kwa rehema yako kwenye familia. Asante kwa rehema yako. Hebu andika, mtoto wa Mungu, andika asante Mungu kwa rehema yako. Asante Mungu kwa rehema yako. Andika asante Mungu kwa rehema yako. Asante baba yangu Mfalme. Rako koraba shataraba sayato. Basi watoto wa Mungu, tunapoelekea mwishoni mwa kipindi hiki, ni kuombe sasa kuitoa sadaka yako nzuri, kuitoa sadaka yako nzuri. Leo hapa kuna muujiza, leo hapa kuna ushuhuda mkubwa. Nilipokuwa ninaendelea kusema kila siku hapo kati ndo nilianza kuwakumbusha watu na kuwaambia kutoa sadaka yako ya kwanza katika siku, kutoa sadaka yako ya kwanza katika siku. Mwenzetu mmoja hapa ambaye kila siku utamuona yuko hapa, jina la Gertrude Mtui. Mwenzetu mmoja hapa jana Mungu amemfanyia ushuhuda mkubwa. Amehangaika na kesi. Swala la kesi ya aina gani hiyo ni inamhusu yeye. Amehangaika na kesi miaka na miaka, sijui mashahidi, sijui nini, amezungushwa, ameonekana kabisa. Kuna wakati ilifika mahali akakata tamaa, akavunjika moyo, akaanza utaratibu wa kutoa sadaka kila siku. Tena wakati mwingine huwa anatumaga sadaka kabla kipindi hakijaanza, anamwambia tu Mungu, leo naitanguliza sadaka yangu. Akienda kwenye kesi ananiambia, baba, naenda kwenye kesi, sadaka yangu. Jana hapa tulikuwa tunaomba huruma ya Mungu, na nikamwambia Mungu, wahurumie watoto wako hata walioko kwenye kesi. Jana kesi yake imeisha, amepewa haki yake asilimia zaidi ya 100, amepewa haki yake. Mwanangu yuko hapa, anaweza kutestify yeye mwenyewe, Gertrude anaweza kutestify na yuko huru kusema, kwa sababu Mungu amempa kicheko, amempa furaha, Amemhurumia. Hebu tumshangilie Mungu, hebu tumtukuze Mungu. Furahia muujiza wa mtu, furahia ushuhuda wa mtu, ili Mungu akutengenezee ushuhuda na wewe. Tufurahie ushuhuda wa mwenzetu hapa ambaye Bwana amemtendea jambo kubwa, kicheko. Sasa anatembea kifua mbele na analitukuza jina la Bwana. Kwa hiyo toa sadaka yako leo ukimshukuru Mungu kwa ajili ya mwenzetu huyu, lakini ukimshukuru Mungu kwamba yeye ataiachilia rehema yake. Siku zote nimesema na narudia tena, sadaka inunue muujiza. Mungu aliumba hii dunia bila sadaka ya mtu. Mungu kuna vitu amekufanyia wewe bila fedha yako, lakini unapotoa sadaka ni appreciation. Toa fedha yako ya kwanza kabla hujalipa madeni, kabla hujapeleka popote, hujanunua popote, weka sadaka yako ya kwanza. Hiyo itakusaidia kuisimamisha madhabahu ya Mungu kwanza, ipigane vita yako. Unapoiachilia sadaka kwenye madhabahu ya Mungu wakati unaendelea na mambo yako, na nimewafundisha sana hata wale tunaokutana kule Dodoma, nimewafundisha ukienda kikao kigumu, ukisafiri safari, ukiwa una kesi, ukiwa una jambo, ukiwa una issue, tanguliza sadaka kwanza, ili madhabahu ya Mungu isimame upande wako. Ipe sadaka kwanza, ukiijulisha madhabahu ya Mungu. Leo ni siku nyingine. Leo kabla haijapita ina mambo mengi, unahitaji kushinda kwenye vitu vingi. Weka sadaka yako kwanza ili Mungu aweze kuifanya. Na Roho Mtakatifu alinikumbusha kabisa kwamba Gertrude alipoanza kutoa sadaka kwanza kabla ya kipindi, kwanza asubuhi, kabla ya mambo yote, anapoenda kwenye kesi na kabla hata kama sikuwa na kesi, imekuwa ni tabia yake kumpa Mungu sadaka kwanza. Roho Mtakatifu akaniambia wakuambie na hao, huu ni ushuhuda na ni ukumbusho tu na ni mfano wa kwamba sadaka ya kwanza asubuhi, fedha ya kwanza madhabahuni kabla ya chochote asubuhi, imebeba muujiza wa siku, imebeba majibu ya siku. Na mimi itoshe kusema Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda ukafanikiwe, nenda ukawe na ushuhuda. Sema amina, ninapokea ushuhuda. Mungu pokea sadaka yangu. Amina, ninapokea ushuhuda. Mungu pokea sadaka yangu. Amina, ninapokea ushuhuda. Andika hapo, Mungu pokea sadaka yangu. Amina, ninapokea ushuhuda. Mungu akupe siku njema. Usiache kushare linki hii kwa watu wengi zaidi. Weka kwenye status hapo, na Mungu wa mbinguni atakubariki kwa sadaka yako hiyo. Uwe na siku njema. Amen.
Wewe ni Jehova, Jehova Mwokozi wangu. Oh, habari njema. Ona yale Bwana amefanya. Oh.